Peleka injili Bukoba. Tuna watu walio hai hapa.
Amen.
Ni Jumapili ya furaha sana.
Ndio.
Tuna kitu kinakusumbua, lakini leo hicho kitu kinaondoka.
Amen. Amen.
Kinaondoka.
Amen.
Inua mkono juu tena, inua juu mkono tena. Sema asante Bwana.
Asante Bwana.
Usiniache leo.
Usiniache leo.
Upako ulio kwa haya madhabahu, katika jina la Yesu Kristo.
Upako uliopo kwenye hii madhabahu, katika jina la Yesu Kristo.
Upako ulio juu ya mtumishi wako, unapofanya kazi, maisha yangu yabadilike.
Upako ulioko juu ya mtumishi wako, unapofanya kazi, maisha yangu yabadilike.
Kinachonitesa kiondoke leo.
Kinachonitesa kiondoke leo.
Magonjwa yanayonihangaisha
Magonjwa yanayonihangaisha leo ndio iwe mwisho.
leo ndio iwe mwisho. Maadui wanaonifuata, upako ulio kwa madhabahu leo iwe final siku ya leo, iwe final siku ya leo, katika jina la Yesu aliye hai.
Maadui wanaonifuata, upako ulio kwa madhabahu leo iwe final siku ya leo, iwe final siku ya leo, katika jina la Yesu aliye hai.
Tuseme amen. Wa mama nisikie vigelegele, teremo, shangwe na vigelegele zilizo hai mahali hapa.
Amen.
Unaweza ukaketi. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 11, tunasoma pale 1, 2, 3. Msomaji, Yohana Mtakatifu 11. Yohana Mtakatifu 11, tunasoma pale mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Maandiko inasema ndio.
Neno linasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi.
Alafu mwingine, samahani, mwingine atafungua msomaji ili tuende haraka. Wathesalonike wa kwanza 5:19 na 20. Ehe.
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
Hawezi. Lazaro wa Bethania. Ehe.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana Mariamu.
Aliyempaka nini?
Bwana Mariamu.
Aliyempaka nini?
Mariamu.
Sisikii. Aliyempaka nini?
Mariamu.
Sijasikia tena. Aliyempaka nini?
Marhamu.
Marhamu. Ehe.
Akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Ehe. Ndio.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Wakisema. Ehe.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti,
Akasema. Turudie wote huo mstari. Ugonjwa huu Tuseme wote.
si wa mauti.
Naye akasema,
ugonjwa huu si wa mauti.
Tusome wote, tusome wote, tusome wote. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
ugonjwa Amen.
Hatujasoma wote, tusome wote. Naye Yesu
alisema,
Ehe, Wathesalonike. Msomaji bado hujafika hapo. Wathesalonike wa kwanza 5.
Wathesalonike wa kwanza 5.
Ehe.
Mstari wa kwanza.
Wa 19.
Mstari wa 19 nasema, msimzimishe roho.
Ehe. Usizimishe roho.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Msitweze unabii.
Inasema usitweze unabii.
Jaribuni mambo yote.
Hapo hapo, usitweze, msitweze unabii. Maana ya kutweza ni kufanyaje? Maana ya kutweza, mtu anisaidie.
Kubeza.
Kutweza Kudharau.
au kudharau.
Jina sahihi nzuri kabisa ni kudharau. So ukeukia jirani yako mwambie usidharau unabii.
Usidharau unabii.
Kana jirani aliye hai hai. Maana Jumapili ya leo tuna kitu tunapokea.
Amen.
Asante Pastor. So nasema kuhusu neno la kinabii.
Amen.
Neno la kinabii. Prophetic word, neno la kinabii. Hivi vyote unaviona hapa duniani vilitokea kwa neno la kinabii.
Ndio.
Na ibada Kama hii unayoiona tumekuja Jumapili, ujiandae ili mlango wako ufunguke.
Amen.
Usiingie tu kwa sababu ni Jumapili, hapana. Ingia ukitegemea kitu kutoka kwa Bwana. Maombi tunayoyaomba hapa ni maombi ya kubadilisha historia ya maisha yetu. Hatuombi tu, hapana. Tunaomba vitu vibadilike.
Ndio.
Vitu vitendeke.
Ndio.
Milango ifunguke.
Ndio.
Wachawi wakauke.
Ndio.
Majini yatoroke.
Ndio.
Umaskini uishe.
Ndio.
Ndio maana tunaomba hapa kwa madhabahu.
Amen.
Lakini neno la kinabii ndio huwa linasababisha vitu vifanyike tena haraka kwenye maisha.
Amen.
Sasa maandiko inasema usitweze unabii, usidharau unabii.
Amen.
Maana unaweza ukatabiriwa na watu wakakuangalia wakasema huyu kweli anaweza akaolewa kwa harusi, lakini mtumishi akasimama na mafuta akasema nafungua anga lako.
Amen.
Hiyo ni neno la kinabii.
Amen.
Hata kama utapita mawimbi, hata kama utapita dhoruba, hilo neno la kinabii litakufuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wanamkwendea Yesu, wanamwambia Yesu, unayempenda Lazaro wa Bethania ni mgonjwa kabisa, anakaribia kufa. Yesu anatoa neno la kinabii, anasema magonjwa aliyonayo siyo ya mauti, ni ya uzima.
Amen.
Neno la kinabii. Yaani Yesu hajafika kule, Yesu hajafika Bethania, lakini anatuma neno la kinabii. Anasema hata kama amelazwa, mumpelekee habari ya kwamba hayo magonjwa hayatameza.
Ndio.
Ndiposa unaona Jumapili ya leo ni Jumapili ya kinabii, ya kwamba kuna vitu unavitafuta, lakini Jehova anaenda kupigana, vinaenda kujileta kwenye mikono yako.
Amen. Amen.
Mahali popote kuna unabii, kuna uponyaji.
Amen.
Mahali popote kuna unabii, kuna watu kuinuka.
Amen.
Mahali popote kuna unabii, kuna magonjwa kupona.
Ndio.
Sisioni watu walio hai mahali hapa.
Amen.
Mahali popote kuna unabii, kuna miujiza kutendeka. Sehemu yoyote Mungu anazungumza, lazima vitu vibadilike.
Ndio.
Anaambiwa Lazaro, anapewa neno la kinabii, hautakufa. Anapewa neno la kinabii, hautaoza. Anapewa neno la kinabii, hautaumizwa.
Ndio.
Anapewa neno la kinabii, hautapotea.
Ndio.
Anapewa neno la kinabii, utafanikiwa.
Ndio.
Nataka kurusha neno la kinabii kwa watu walio kwenye ibada.
Amen.
Kuna vitu vinakuhangaisha. Jumapili ya leo vinaenda kujileta.
Amen.
Jumapili ya leo tuna neno la kinabii.
Ndio.
Mahali kuna neno la kinabii, lazima maadui wahaibike.
Amen.
Mahali kuna neno la kinabii, waliokutupa lazima wakukubali.
Ndio.
Mahali kuna neno la kinabii, vitu vilivyoharibika lazima virudi vizuri.
Ndio.
Wape watu watatu mkono, waambie neno la kinabii.
Neno la kinabii.
Mwambie neno la kinabii. Prophetic word.
Yes.
Prophetic word. Mpe tena mkono wa tatu, mwambie neno la kinabii.
Neno la kinabii.
Mwambie tena neno la kinabii.
Neno la kinabii.
Inuka kwa miguu yako, wape watano mkono, waambie neno la kinabii.
Neno la kinabii.
Neno la kinabii. Neno la kinabii. Neno la kinabii. Neno la kinabii. Wape neno la kinabii. Mahali kuna neno la kinabii, lazima watu wainuke hapo.
Ndio. Amen.
Kwenye ibada kama hii, tuna watu ambao hawana chochote.
Amen. Ndio.
Tuna watu ambao wamezimia.
Amen.
Tuna watu ambao wamekata tamaa.
Amen.
Lakini kwenye ibada kama hii, wakati neno la unabii linapita, huko kukata tamaa kunapotea.
Amen. Yes. Ndio.
Watu wanaona mtu anayeng'aa.
Ndio.
Kwenye ibada kama hii, hata kama vitu vimeharibika, Na ukapokea neno la kinabii, litaenda na wewe Kariakoo.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Wakati watu hawatauza, wewe utakuwa unauza.
Ndio. Amen.
Ni kwa nini utakuwa unauza?
Ndio.
Umebeba neno la kinabii.
Amen.
Wakati watu wanalazwa kwenye vitanda vya ICU, wewe utakuwa umepona.
Ndio. Amen.
Kwa nini utakuwa umepona?
Ndio.
Umebeba neno la kinabii.
Ndio.
Wakati watu wanaomboleza, wewe utakuwa unafurahia.
Ndio. Ndio.
Kwa nini utakuwa unasherehe? Kwa sababu ya neno la kinabii.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Mungu anamwambia Samueli, wakati neno la kinabii linatembea, umaskini huwa unatoroka.
Ndio.
Mahali neno la unabii linatembea, umaskini huwa unakauka.
Ndio. Ndio.
Mahali neno la unabii linatembea, jangwa huwa inatoroka.
Ndio. Ndio.
Sehemu tuna neno la kinabii, fedha huwa inajileta.
Ndio.
Ninatamka kwa ibada ya leo, natuma neno la kinabii.
Amen. Yes.
Watu ambao ni hai, ambao akaunti zao zimekauka, leo narusha neno la kinabii kwenye madhabahu haya siku ya leo.
Amen. Ndio.
Vilivyokauka vinaanza kurejea, vilivyokauka vinaanza kurejea.
Yes. Ndio.
Maji ambayo ni jangwa, sehemu ambayo kuna jangwa, mvua inaanza kuingia pale.
Ndio. Ehe. Ndio.
Nasema na watu walio hai hapa, wape watu watano mkono, waambie prophetic word.
Amen. Ndio. Prophet word.
Wape watano mkono, waambie pokea neno la kinabii, pokea neno la kinabii, pokea neno la kinabii, pokea neno la kinabii, pokea neno la kinabii.
Pokea neno la kinabii. Pokea neno la kinabii. Pokea neno la kinabii. Pokea neno la kinabii. Pokea neno la kinabii.
Rudia tena, wape tena watano mkono, waambie pokea neno la kinabii, pokea neno la kinabii, pokea neno la kinabii, pokea neno la kinabii.
Yes. Pokea neno la kinabii. Pokea neno la kinabii. Pokea neno la kinabii. Pokea neno la kinabii.
Mifupa iliyokauka ianze kupata afya tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Mifuko iliyokauka inaanza kupata afya tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Rusha mkono juu, sema haleluya.
Hallelujah.
Keti. Lazaro alikuja kafa.
Ndio.
Lazaro alikuja kazikwa. Lazaro alikuja kapotea. Lazaro alikuja kazikwa. Lakini maandiko yanasemaje? Usidharau unabii. Unabii usidharau, maana kesho yako ama Disemba itakapofika hautakuwa hivi watu wamekuzoea.
Amen.
Disemba tuna watu hapa watakuwa wanamiliki magari, lakini saa hii ninapozungumza akaunti yao ni bure.
Amen.
Lakini itakapofika Disemba kuna vitu vitakuwa vimefanyika.
Amen.
Nazungumza na watu walio hapa.
Amen.
Tuna watu mwezi wa 8 tuna viwanja vyao watakuwa wamepata,
Amen.
Oh yes.
Amen.
lakini saa hii wako kwenye jangwa.
Ndio.
Yes.
Tuna watu ikifika mwezi wa 9 watakuwa na nyumba zao,
Yes. Ndio.
Oh yes.
lakini leo vitu ni vigumu.
Prophet.
Tuna watu ikifika mwezi wa 10 kuna milango itakuwa imefunguka, visa zao zitakuwa
Ndio. Amen.
Oh yes.
zimeachiliwa, pasipoti zao zitakuwa zimewachiliwa.
Ndio. Amen.
Glory.
Ninarusha neno la kinabii kwa watu walio kwenye ibada.
Yes.
Yes.
Amen.
Naona milango ya kusafiri,
Oh yes.
Ndio.
naona milango ya biashara, naona milango ya uchumi
Amen. Ndio.
Ay, ay, ay.
inaanza kubadilika kwako.
Amen.
Kuna mahali watu wamekuzoea, lakini kuna wimbo unakuja, kuna majira yanakuja,
Yes. Ndio. Amen.
Yes.
kuna wakati unakuja, wakati ambapo ni wa Ayubu,
Ndio. Ndio.
Oh yes.
kutoka kwenye majira ambayo ni ya umateka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Amen.
Oh yes.
Nasema na watu watano hapa ya kwamba kuna watu ambao
Amen. Ndio.
Yeah.
wamekuona kawaida kuanzia Januari kawaida,
Ndio. Amen.
Yes.
kuanzia Februari kawaida.
Oh yes.
Ninarusha neno la kinabii, mwaka huu unaposonga, ukawaida wote utafutwa.
Prophesy.
Waliokuona nomo watakuona mtu asiyekuwa,
Amen.
Amen.
sio mtu wa kawaida tena.
Ndio.
Amen.
Utamiliki fedha, utamiliki
Ndio.
I
kazi,
Ndio.
receive.
utamiliki biashara, utamiliki mafanikio.
I receive. I receive.
Wape watu watatu mkono, waambie pokea neno la kinabii, Pokea prophetic word.
Pokea. Pokea.
Pokea prophetic word.
Pokea.
Wape watu kadhaa mikono.
Amen.
Waambie pokea prophetic word.
Pokea prophetic word.
Kuna kitu kinafanyika. Naona kuna kitu kinafanyika.
Amen.
Kuna milango imeanza kufunguka. Kuna barabara imeanza kufunguka. Kuna njia imeanza kufunguka.
Ndio.
Rusha mikono yako juu. Sema amen mara tatu.
Amen. Amen. Amen.
Keti. Neno la unabii linapotokea linakuja mdogo tu. Wakati maandiko inasema sio majira ya kudharau. Daudi ni watu ambao walikaa, waliishi msituni siku zote, lakini unabii ilipotokea walitoka msituni wakaitwa wafalme.
Ndio. Ndio.
Wakati wa Ezekieli mifupa ilikuwa mikavu, lakini wakati neno la unabii wakati lilitumwa, mifupa mikavu ilipata nyama tena, mifupa mikavu ilipata pumzi tena, mifupa mikavu ilipata sura tena, mifupa mikavu ilipata mafanikio tena.
Amen. Amen. Yes. Amen. Oh yes. Amen.
Yeyote yuko kwa ibada, tunapotoka hapa leo hii, chochote kilichosambaratika ninakutuma na neno la unabii.
Yes. Ndio. Amen.
Vitu ambavyo vimepokonywa na kutuma na neno la unabii.
Amen.
Vitu ambavyo vimesambaratika ninakutuma na neno la unabii.
Ndio. Amen.
Mahali biashara imekauka ninakutuma na neno la unabii.
Ndio. Amen.
Mahali watu wamekutupa ninakutuma na neno la unabii.
Ndio. Amen.
Mahali watu wamekufanyia mabaya ninakutuma na neno la unabii, ya kwamba utang'aa mbele yao, ya kwamba utafanikiwa mbele yao, ya kwamba utainuka mbele yao, ya kwamba utajenga mbele yao, ya kwamba utamiliki mbele yao, ya kwamba milango itafunguka.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Leo tunakata rufaa kesi iliyoamuliwa vibaya.
Ndio. Ndio.
Leo tunakata rufaa hiyo kesi inaamuliwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Wewe sio wa HIV, wewe sio wa kansa.
Amen. Ndio.
Sioni watu wananielewa hapa.
Amen.
Nasema wewe sio wa HIV, wewe sio wa kansa, wewe sio wa kisukari, wewe sio wa presha, wewe sio wa mauti.
Amen. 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 Amen.
Wewe ni ya ushuhuda, wewe ni wa kufanikiwa, wewe ni wa kuaibisha.
Amen. Amen. Amen.
Nasikia Mungu ananiambia anatuma malaika wake waende wapasue kila makafara yaliyo chini yanayozuia usifanikiwe.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Naona Mungu anatuma malaika wanaenda kupasua hizo kafara, na kafara ya wachawi ninaona inapasuliwa, makafara ya waganga ninaona inapasuka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Kuna watu wananielewa hapa kweli?
Ndio.
Inua mikono juu na mpe Yesu vigelegele zilizo hai. Wape watu watatu mkono, wape watatu mkono, waambie prophetic word, prophetic word.
Prophet word. Prophet word. Yes.
Mwambie prophetic word, mwambie neno la kinabii, neno la kinabii.
Prophet word. Neno la kinabii. Neno la kinabii.
Hata kama hauna pesa na neno la kinabii likatokea, pesa zinajileta.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata kama hauna sura na neno la kinabii linatokea, madirekta wanakukubali.
Ehe. Ndio. Ndio.
Hata kama hauna mtaji na neno la kinabii likatokea, mtaji huwa unajileta.
Ehe.
Hata kama hauna njia na neno la kinabii likatokea, njia huwa inajileta.
Ndio. Ndio.
Mungu ananiambia nitangaze kwa watu mlio hapa kwa ibada, kuna milango imefunguka, kuna barabara imefunguka, kuna ushuhuda imeachiliwa.
Amen. Amen. Amen.
Wanaopokea wapokee. Kuna kitu kimefunguliwa, kuna roho inakuja juu yako, kuna mahali watu wamekutupa.
Amen. Ndio. Ndio.
Nasikia wimbo wa Bwana ya kwamba kuna kitu kinatokea, kuna njia inatokea, kuna milango inatokea, kuna uponyaji unatokea, kuna barabara inatokea, Kuna watu walio hai hapa.
Amen. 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 Ndio. Amen. Yes.
Kwenye madhabahu haya saa hii.
Ndio.
Naona kuna vitu vinafanyika.
Amen.
Kuna vitu vinafanyika.
Amen.
Kuna milango inafunguka.
Amen.
Kuna barabara inaachiliwa.
Ndio.
Kuna uwezo unakuja.
Ndio.
Kuna njia inajileta.
Amen.
Kuna watoto wanapona.
Amen.
Kuna miujiza inafanyika.
Amen.
Kuna baraka inatendeka.
Amen.
Kuna kitu kinafanyika.
Amen.
Kuna milango inaachiliwa.
Amen.
Kuna njia inaachiliwa.
Amen.
Sijui kama waimbaji tuko pamoja.
Amen.
Tuna watu walio hai hapa.
Amen.
Wape watu watatu mkono, waambie leo unapanda.
Amen.
Leo unapanda.
Amen.
Waambie leo unapanda. Leo unapanda.
Amen.
Leo unapanda.
Amen.
Leo unapanda.
Amen.
Leo unapanda.
Amen.
Kwenye hizo biashara.
Amen.
Leo unapanda.
Amen.
Katika hayo maisha.
Amen.
Leo unapanda.
Amen.
Katika hiyo kazi.
Amen.
Leo unapanda.
Amen.
Katika hiyo nyumba.
Amen.
Leo unapanda katika hiyo kazi.
Amen.
Leo unafunguliwa.
Amen.
Rusha mikono juu, sema amen mara tatu.
Amen.
Mara ya pili.
Amen.
Mara ya tatu.
Amen.
Geukia jirani, mwambie umebeba unabii.
Umebeba unabii.
Mwambie mwingine tena umebeba unabii.
Umebeba unabii.
Mwambie tena mwingine umebeba unabii.
Umebeba unabii.
Mwambie tena mwingine umebeba unabii.
Umebeba unabii.
Mwambie tena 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 umebeba unabii.
Umebeba unabii.
Keti kidogo. Lazaro alikufa. Geukia jirani, mwambie Lazaro alikufa.
Lazaro alikufa.
Siku ya kwanza kwenye kaburi, siku ya pili kwenye kaburi, siku ya tatu kwenye kaburi. Lakini neno la unabii linasemaje?
Ndio.
Magonjwa ulionayo siyo ya mauti.
Ndio.
Siku ya nne utumbo wa Lazaro wote umepasuka.
Ndio.
Siku ya nne macho ya Lazaro yote yametoboka.
Ndio. Ndio.
Siku ya nne mwili wa Lazaro umejaa wadudu.
Ndio. Ndio.
Lakini neno la kinabii, neno la kinabii, neno la kinabii, hata kama ameoza, hata kama ameoza, hata kama ametoboka, hata kama tumbo limepasuka, hata kama mwili na wadudu, neno linasemaje?
Ay, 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 Yes. Ndio. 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 Amen. Ndio.
Hautakufa, hautakufa, hautakufa.
Ndio.
Siku ya nne, neno la kinabii likasafiri mpaka kwenye kaburi, likaanza kuzunguka, likaanza kuzunguka, likaanza kuzunguka, likaanza kuzunguka.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ay, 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 ay. Amen.
Leo leo neno la kinabii liende na wewe, lianze kuzunguka, lilete pesa yako, lilete magari yako, lilete mafanikio yako.
Leo leo. Amen. Ndio. Yes. Amen. Amen. Ndio.
Wape watu watatu mkono, wape watu watatu mkono.
Amen.
Waambie neno la kinabii.
Amen.
Hey.
Hey, hey.
Waambie neno la kinabii, neno la kinabii, neno la kinabii, neno la kinabii.
Neno la kinabii. Neno la kinabii. Neno la kinabii. Neno la kinabii.
Sikia, neno la kinabii litakufuata ICU, litaenda na wewe ICU.
Amen. Ndio.
Wakati watu wamelazwa, neno la kutoka Karmeli litakuja hiyo wodi, litakutoa hiyo wodi.
Amen. Yes. Amen.
Ah.
Ay, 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 ay.
Wasukume, wasukume watu watatu, wasukume watu watatu, waambie ah, waambie ah, waambie wewe, tuna kitu kinafanyika, tuna kitu kinafanyika.
Wewe. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika.
Wakati wa Yona, Yona alitupwa kwenye maji, lakini neno la unabii linasemaje?
Wakati wa
Yona nenda Ninawi, Yona nenda Ninawi, Hilo ndio neno la kinabii. Watu waliotupa Yona hawakujua na neno la kinabii. Walipomwacha kwenye maji, neno la unabii lilienda kwenye maji, likachukua Yona, likampeleka Ninawi.
Ndio.
Nimekuja nikutabirie chini ya upako wa Karmeli. Leo neno la unabii lilete huyo mwanaume, lilete hiyo harusi, lilete hiyo kazi. Sioni watu wanaopokea. Nasema neno la unabii leo lilete hiyo harusi.
Amen.
Neno la unabii leo lilete huo mtaji.
Amen. Amen.
Neno la unabii leo lilete hayo mafanikio.
Ndio. Amen.
Neno la unabii leo lilete hizo njia.
Amen. Amina.
Suruke juu na useme haleluya.
Hallelujah.
Wape watu saba mkono, waambie pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa.
Pokea kufanikiwa. Pokea kufanikiwa. Pokea kufanikiwa. Pokea kufanikiwa.
Mambo ni mazito, lakini pokea kufanikiwa.
Pokea kufanikiwa. Pokea kufanikiwa.
Wanakudharau wengi, pokea kufanikiwa.
Pokea kufanikiwa. Pokea kufanikiwa.
Wanakusema vibaya, pokea kufanikiwa.
Pokea kufanikiwa. Pokea kufanikiwa.
Wanataka usiinuliwe, pokea kufanikiwa.
Pokea kufanikiwa.
Wanataka usiwe na pesa, pokea uchumi wako.
Amen.
Wamekuibia nyota, nyota yako inarejea.
Amen.
Wanakutendea vibaya, leo kuna mazuri hapa.
Amen.
Naona watu 12 nyota zao zinarejea, zilizopepa uchumi.
Amen. Ndio.
Wako wapi wanaopokea?
Amen.
Nyota ya uchumi inarejea, nyota ya biashara inarejea, nyota ya kazi inarejea, nyota ya kuinuka inarejea, nyota ya mafanikio inarejea, nyota ya furaha inarejea, nyota ya wimbo inarejea, nyota ya kuendelea inarejea.
Amen. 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 Amen.
Rusha mikono yako juu na umpe Yesu kelekele na nderemo zilizo hai. Wape watu wanne mkono, waambie yeah, waambie neno la unabii.
Neno la unabii.
Mwambie pokea neno la unabii.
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 Bahari na yumba, lakini hautazama, maana umebeba neno la kinabii.
Amen.
Magonjwa yatakuja, hayatakumaliza, maana umebeba neno la kinabii.
Ndio. Amen. Amen.
Dhoruba inakuja, lakini haitakupiga, ni kwa maana umebeba neno la kinabii.
Ndio. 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 Ndio.
Watu mlio hapa, kuna neno la kinabii leo.
Ndio. Amen.
Ni leo, ni leo, Jumapili ya leo ina neno la kinabii ya kwamba mtafanikiwa, ya kwamba mtainuliwa, ya kwamba tuna harusi, ya kwamba tuna kuendelea, ya kwamba tuna furaha, ya kwamba tuna shangwe, ya kwamba tuna kuinuka.
Leo. Amen. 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 Ndio. Yeah, amen. Ndio.
Ruka juu na useme haleluya.
Hallelujah.
Wape watu watano mkono, waambie ndege imepanda. Mwambie tuko hewani sasa. Ndege imepanda, ndege imepanda, ndege imepanda.
Ndege imepanda. Ndege imepanda. Ndege imepanda.
Neno la kinabii, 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 neno la kinabii.
Ndio. Amen. Amen.
Keti kidogo. Haleluya.
Amen.
Angalia jirani, mwambie neno la kinabii. Haujamwambia, mwambie tena neno la kinabii. Halo, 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 halo.
Halo, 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 halo.
Halo, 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 halo. Neno la kinabii linapokuja, hata kama umekuwa mwembamba, watu wanakuangalia, wanasema huyu hafai.
Ndio. Ndio.
Neno la kinabii linapokuja, wanasema mke wa director, mke wa director ndio huyo hapa.
Ndio. Ndio. Apa. Ai la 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 la.
Sioni watu wanapokea maneno haya.
Amen.
Kwenye familia ya Yakobo kuna watu wenye wana majina. Kwenye familia ya Yakobo kuna watu wanaojulikana.
Ndio.
Familia ya Yakobo kuna watu kama Yusufu.
Ndio.
Familia ya Yakobo kuna watoto kama Yuda.
Ndio.
Familia ya Yakobo tuna watoto kama Benjamin.
Ehe.
Hawa ni watoto wenye majina.
Ndio.
Lakini tuna mmoja aliyezaliwa na mchakazi, hajulikani kwa hii familia, anaitwa Asheri.
Ehe. Ehe.
Mungu anamwambia Musa, na kutuma kwa Yakobo, na kutuma na unabii, chukua mafuta uende kwa Yakobo, usiende kwa Yusufu, usiende kwa Benjamin, nenda kwa Asheri.
Ehe. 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 Eri. Ehe.
Chukua Asheri umpake mafuta. Namba 1, akupaliwe.
Ehe.
Namba 2, apewe mali.
Ehe.
Namba 3, aishi miaka mingi.
Ehe. Ay la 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 la.
Ninatabiria watu hapa, ninatabiria watu hapa, ninatabiria watu hapa, ninatabiria watu hapa. Kuna mahali wamekuweka. Leo tumeleta mafuta ya kutoe kwa mchakazi, ya kutoe kwa mamantilie, ya kutoe kwa madeni, ya kutoe kwa aibu, ya kutoe kwa laana.
Ehe. Ndio. Ndio.
Wasukume watu wawili, waambie neno la unabii.
Neno la unabii.
Hey, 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 hey.
Hey, hey. Neno la unabii.
Waambie neno la unabii.
Neno la unabii.
Vijana peke yao waruke juu na waseme haleluya.
Haleluya.
Keti kidogo. Neno la unabii. Neno la unabii.
Neno la unabii.
Neno la unabii.
Neno la unabii.
Stefano apakwe mafuta. Stefano afunge siku 7. Stefano akae jikoni, asikuje kwa mitume, akae jikoni, akate vitunguu, akate nyanya, aoshe sufuria, aoshe maharagwe, aweke kuni kwenye moto. Neno la kiunabii, anayebeba sahani muwekeni mafuta, anayekata vitunguu muwekeni mafuta, anayebeba kuni muwekeni mafuta, anayeosha sahani muwekeni mafuta, aliyedharauliwa muwekeni mafuta, yamutoe nyuma, yamulete mbele, atoke jikoni, akae kwa meza.
Ay la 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 la. Ndio. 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 Yes.
Hey, hey, hey.
Hey, hey.
Hey, hey, hey.
Hey.
Watoto wa Karmeli, watoto wa Karmeli.
Ndio. Amen.
Hey, hey, hey.
Yes.
Hey, hey, hey.
Amen. Woo!
Watu waliozoea Stefano akiwa jikoni, maandiko inasema katika watu wote Mungu alitumia huyu Stefano kwa kufanya ishara, kwa kufanya miujiza. Mungu akutumia wewe kwenye familia umezaliwa ndani.
Ndio. Ndio.
Mungu akutumia wewe kuaibisha waliojiinua, kuaibisha waliokufukuza, kuaibisha waliokulaani, kuaibisha waliokutendea vibaya.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Mungu akutumie wewe.
Amina.
Sukuma jirani yako, mwambie Mungu akutumie wewe. Mwambie Mungu akutumie wewe.
Mungu akutumie wewe. Mungu akutumie wewe.
Halo, halo, halo.
Amen.
Wazee, wazee peke yao waruke juu na waseme haleluya.
Hallelujah.
Tuna watu walio hai hapa. Keti kidogo, keti kidogo. Neno la kinabii, neno la kinabii.
Amen.
Anakuja mfalme. Isaya anatabiri, anasema anakuja mfalme. Huyu mfalme hata mfupa wake hautaweza kuvunjwa.
Ndio.
Isaya anatabiri neno la kinabii. Yesu anazaliwa, Yesu anakuwa mkubwa, Yesu anakamatwa, Yesu anasulubishwa akiwa na wezi wawili, mmoja kushoto, mwingine kulia.
Ndio. Amen. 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 Uh-huh.
Ilipofika saa 9, wanajeshi walikuja wakiwa na mkuki, wakiwa na panga, kama hajakufa waweze kumkata.
Uh-huh. Uh-huh.
Neno la unabii, mfupa wake hautaguswa.
Uh-huh. Uh-huh. Ndio.
Neno la unabii, macho yake hayatatobolewa.
Ndio. Uh-huh.
Neno la kinabii, mwili wake hautaumizwa.
Ndio. Uh-huh. Ndio.
Neno la kinabii.
Ndio.
Hey. Wanajeshi walipokuja walipata wezi wawili hawajakufa bado. Walichukua panga wakakata miguu, walichukua panga wakakata mikono. Walipofika kwa Yesu, neno la unabii, neno la unabii, mfupa wake, mfupa wake, mfupa wake,
Uh-huh. Neno la unabii. Ya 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 ya. Waka. Mfupa wake.
mfupa wake.
Mfupa. Ndio.
Halo!
Hello.
Walipofika kwa Yesu, walipotaka kumkata, neno la unabii lilimzuia.
Uh-huh. Mm-hmm. Nikasimama.
Walipata mwanaume ameshaanguka, walimbeba, hawakumjeruhi.
Uh-huh. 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 Ndio.
Kwa nini? Isaya alitabiri, Isaya alitabiri.
Alitabiri. Neno alitabiri. Yes. Neno la kinabii.
Wasukume watu saba wana Karmeli, waambie mmefunikwa, mmefunikwa na neno la unabii kutoka kwa madhabahu ya Karmeli.
Umefunikwa. Umefunikwa na neno la unabii. Ndio.
Wape watu saba mkono, waambie mmefunikwa na neno la kinabii kutoka kwenye madhabahu ya Karmeli.
Amen. Mmefunikwa na neno la kinabii kutoka kwenye madhabahu ya Karmel. Yes.
Hey, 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 hey.
Hey, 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 hey.
Tuna watu walio hai hapa, tuna watu walio hai hapa leo, na watuma hapa kwa haya madhabahu, watu walio kwa ibada.
Ndio. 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 Ndio.
Nasikia sauti ya Bwana.
Ndio.
Yeyote ameshawaitoa kafara akakutolea kafara, leo ninasikia wewe uliapa, majini waliokutumia leo yanarudi kwao, yanaenda kuwakausha.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Watu wote waruke juu na waseme haleluya.
Hallelujah.
Oh my God.
Yes.
Sukuma watu wanne, waambie neno la unabii ndio hilo.
Neno la unabii ndio hilo.
Ambie neno la unabii ndio hilo.
Neno la unabii ndio hilo.
Tembea nalo, lala nalo, kula hilo neno, ishi na hilo neno, neno la kinabii.
Amen. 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 Amen.
Tembea na hilo neno, neno la kinabii.
Amen. Amen.
Sema fire.
Fire.
Keti kidogo. Neno la kinabii.
Amen.
Tuna watu walio hai hapa.
Amen.
Tuna watu walio hai hapa.
Amen.
Majira kama haya, mwaka unaokuja utakuwa mjamzito na utakuwa umezaa.
Amen. Amen.
Hata kama kuna wachawi utakuwa umezaa.
Ndio. Uh-huh.
Hata kama kuna maadui utakuwa umezaa.
Amen.
Neno la kinabii nimekuja niwatabirie na watabiria hapa.
Amen. Amen.
Familia ulitoka ndani hawakujenga nyumba, leo nakutuma na unabii, wewe utajenga, wewe utajenga, wewe utajenga.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Hawakuolewa na harusi, wewe utafanya ya kwako.
Amen.
Hawakumiliki magari, wewe utamiliki.
Ndio. Amen.
Na kama una gari moja, leo Mungu akuongezee yawe magari matatu, manne na tano.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Pokea.
Amen.
Halo, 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 halo.
Amen. Amen.
Nasikia anga inabadilika. Kama kuna picha umeibeba ya mtu fulani wa maombezi, ilete hapa kwa madhabahu haraka.
Nasikia neno la unabii linaponya huyo mtu, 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 linaponya huyo mtu.
Kimbia na picha uliobeba. Kimbia, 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 kimbia.
Iweke tu hapo na urudi nyuma, weka tu hapo na urudi nyuma. Inaponya huyo mtu, inaponya huyo mtu. Rudi kwenye kiti, inaponya huyo mtu. Huyo mtu anapona, huyo mtu anapona. Nasikia neno la unabii, nasikia wimbo wa unabii. Baba wa nyumba hii, watoto wako hawa, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, oh, wangali kwa viti, mwaka huu.
Amen.
Wewe mwana Karmeli, mwaka huu milango yako ya uchumi inaenda kufunguliwa kwa sababu ya upako wa madhabahu haya.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Rusha mikono juu, sema amen mara tatu, mara ya pili, mara ya tatu.
Amen. Amen. Amen.
Neno la kinabii linaposhuka, maadui wanachanganyikiwa.
Ndio. Amen.
Neno la unabii linaposhuka, waliokoroga wanachanganyikiwa.
Amen.
Neno la unabii linaposhuka, waliokukataa wanatoroka.
Amen. Amen.
Leo na watuma hapa, leo na watuma hapa. Yeyote yuko kwa ibada, kuna mlango unafunguka kwa sababu ya haya madhabahu.
Amen. Ndio.
Jumapili ya leo sio ya kawaida.
Amen. Amen.
Jumapili ya leo ni ya kubeba muujiza.
Amen. Amen.
Jumapili ya leo ni ya kubeba uchumi wako.
Amen. Amen.
Watu wanaohangaika na uchumi, nasikia malaika hapa mbele ameanza kufungua hiyo mikono, anafungua hiyo uchumi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Anafungua hizo pesa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Anafungua hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Anafungua hizo biashara katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Anafungua hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Inua mikono yako juu na useme haleluya iliyo hai.
Hallelujah.
Oh, hey. Kuna neno la unabii.
Amen.
Naona neno la unabii. Wanaopiga shangwe wapige shangwe kuliko kawaida. Wanaopiga vuvuzela wapulize hizo vuvuzela. Wanaorukaruka waweze kurukaruka. Wanaokimbia kushoto na kulia waweze kufanya hivyo. Wanaorukaruka, pokea neno la unabii. Pokea neno la unabii. Pokea neno la unabii. Pokea neno la unabii. Pokea neno la unabii.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea neno la unabii.
Napokea.
Pokea neno la unabii.
Amen.
Pokea neno la unabii.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea neno la kinabii.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea neno la kinabii ya kwamba ufanikiwe, ya kwamba uinuliwe, ya kwamba uhaibishe wanaotaka uhaibike.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Yes.
Inua mikono juu na useme kuanzia leo, wanaozuia pesa zangu, sema natuma fire, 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 natuma fire.
Yes. Kuanzia leo wanaozuia pesa zangu, natuma fire. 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 Natuma fire.
Oh my God.
Woo.
Kuna malaika amesimama hapa mbele.
Ndio.
Yeyote anayetembea mbele akiweka sadaka yake ya unabii pale, kuna malaika amesimama hapa mbele, anavunja vunja hizo nira.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Oh my God.
Yes.
Sema walioniibia fedha, walioniibia fedha.
Walioniibia fedha. Walioniibia fedha.
Sioni watu wanataka ifunguliwe. Sema walioniibia fedha, walioniibia fedha.
Walioniibia fedha. Walioniibia fedha.
Sema natuma fire.
Natuma fire.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano.
Fire. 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 Fire.
Sema natuma moto uteketeze.
Natuma moto Uteketeze.
Neno la unabii Liteketeze.
Liteketeze.
Neno la unabii.
Neno la unabii.
Lisambaratishe.
Lisambaratishe.
Neno la unabii.
Neno la unabii.
Libomoe.
Libomoe.
Waliosimama.
Waliosimama.
Kunimaliza.
Kwenye maliza.
Neno la unabii.
Neno la unabii.
Lisambaratishe.
Lisambaratishe.
Maroho ya giza.
Maroho ya giza.
Neno la unabii.
Neno la unabii.
Libomoe.
Libomoe.
Vilivyozuia.
Vilivyozuia.
Uchumi wangu.
Uchumi wangu.
Hey, hey, hey.
Hey.
Hey, hey, hey.
Libomoe.
Hey, hey, hey.
Libomoe.
Maroho ya ukoo.
Maroho ya ukoo.
Mizimu ya ukoo.
Mizimu ya ukoo.
Laana ya ukoo.
Laana ya ukoo.
Vifungo vya bibi.
Vifungo vya mwili.
Vifungo vya jirani.
Vifungo vya jirani.
Leo leo.
Leo.
Vibomolewe.
Vibomolewe.
Maroho ya ukoo.
Maroho ya ukoo.
Leo leo.
Leo leo.
Yabomolewe.
Yabomolewe.
Mizimu ya baba.
Mizimu ya babu.
Leo leo.
Leo leo.
Ibomolewe.
Ibomolewe.
Mizimu ya shangazi.
Mizimu ya shangazi.
Leo leo.
Leo leo.
Isambaratike.
Isambaratike.
Watu wanaokufuata.
Watu wanaofuata.
Leo leo.
Leo leo.
Asubuhi.
Asubuhi.
Wanakunyoshea vidole.
Wanaponyosha vidole.
Leo hii.
Leo hii.
Nasikia power. Nasikia power.
Nashikia power.
Nasikia power.
Nashikia power.
Inakusambaratisha.
Inayosambaratisha.
Inakuteketeza.
Na kuteketeza.
Inakuteketeza.
Na kuteketeza.
Nasikia power.
Nasikia power.
Inasambaratisha.
Inasambaratisha.
Hayo makaburi.
Hayo makaburi.
Waliozika.
Waliozika.
Pesa zako.
Pesa zangu.
Hayo makaburi.
Hayo makaburi.
Waliozika.
Waliozika.
Watoto wako.
Watoto wangu.
Hiyo maisha.
Hiyo maisha.
Waliosema.
Waliosema.
Utafanikiwa.
Sitafanikiwa.
Vigelegele. Naona kuna taa imeshuka hapo katikati, alafu imewaka hapa kote.
Ndio Amen.
Mwangaza mkubwa umelipua hapa. Mungu akaniambia niwaambie, ambia watoto wangu sio maskini.
Amen.
Naenda kuwapigania.
Amen.
Ah.
Amen.
Ah.